Kwa jina naitwa Madam Mwajuma, natokea Edukea Company. Tunaendelea na mada yetu ya utumizi wa lugha katika kipengele cha rejesta, lakini katika aina za rejesta. Katika kipindi kilichopita tulijifunza maana ya rejesta ambayo tulisema ni mtindo wa lugha maalum ambao unazungumzwa au unatumika katika sehemu maalum ndani ya jamii yenye utamaduni mmoja. Kwa hiyo katika hizo rejesta kuna aina mbalimbali za rejesta, nazo ni kama zifuatazo. Aina ya kwanza ni rejesta za mitaani. Aina ya kwanza rejesta ni rejesta za mitaani. Haya ni mazungumzo yanayozungumzwa magengeni, nayo hueleweka na wazungumzaji wenyewe. Kwamba rejesta za mitaani, haya ni yale mazungumzo ambayo watu wa mtaa fulani au watu wa sehemu fulani huwa wanazungumza au wanayatumia hayo maneno. Kwa hiyo yanakuwa ni maneno tu ambayo yanajulikana na kundi fulani katika mitaa fulani, kwamba ukienda katika maeneo mengine basi maneno hayo huwezi kuyakuta. Ndio maana tunasema hizi ni rejesta za mitaani ambazo zinaeleweka na wenyewe ambao wanazungumza maneno hayo. Lakini tukija katika rejesta za mahali, katika rejesta za mahali, haya ni mazungumzo ya kwenye shughuli maalum ambayo hufuata taratibu na kanuni maalum zinazojitokeza katika mazingira haya. Tunaposema mazingira maalum tunamaanisha kama ni hospitalini, basi rejesta hizo zitatumika hospitalini peke yake na sio sehemu nyingine tofauti na hospitalini. Kwa mfano, rejesta za mahali ni kama hizi zifuatazo. Tuna rejesta za maofisini au mahali popote pa kazi. Katika rejesta za maofisini unaweza kukutana na mazungumzo kama vile mwajiri na mwajiriwa, lakini kuna maneno au misamiati ambayo katika maeneo ya maofisini huwa yanatumika, mfano boss na maneno mengine ambayo yanatumika katika sehemu za kazi. Lakini pia katika rejesta zingine za mahali ni rejesta za mahakamani. Tunaweza tukakutana na rejesta za mahakamani. Unapoenda mahakamani ni sehemu maalum ambapo sehemu hii huwa wanatumia rejesta zao, au tunasema kuna mitindo ya lugha tofauti na sehemu zingine. Kwa mfano, unaweza kukuta maneno mtuhumiwa au ahukumiwe, kifungu namba 6. Kwa hiyo kunakuwa na maneno ambayo yanatumika katika sehemu hii ya mahakamani ambayo huwa ni tofauti na sehemu nyingine. Kwa mfano pia tuna rejesta za hotelini ambazo hizi zinatumika sehemu ambapo watu wanajipatia chakula. Kwa hiyo kutokana na wingi au kutokana na wateja ambao wapo katika eneo hili, basi mhudumu anapaswa kutumia baadhi ya maneno ili kuweza kuelewana na wateja wake ambao anawahudumia katika swala la chakula. Kwa mfano, mhudumu anaweza akasema nani chai wapi? Kwa hiyo akimaanisha nani anahitaji chai. Mhudumu anaweza akasema mimi. Mhudumu akapeleka chai kwa mtu ambaye amejibu. Lakini pia mtu anaweza akasema wali nyama bei gani? Akimaanisha wali na mboga nyama inauzwa bei gani. Kwa hiyo rejesta hizi huwezi kuzikuta hospitalini au huwezi kuzikuta mahakamani, kwa sababu watumiaji wa lugha wa rejesta za hotelini hawawezi ukawakuta katika mazingira ya mahakamani. Lakini pia tuna rejesta za hospitalini. Rejesta hizi zinatumika sana katika maeneo haya kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa. Kwa hiyo unaweza kukutana na daktari, mgonjwa, maneno kama hayo. Lakini pia ili daktari aweze kumhudumia mgonjwa, na kwa sababu katika mazingira ya hospitali hawezi kuwa mgonjwa mmoja, isipokuwa kunakuwa na wagonjwa zaidi ya mmoja au wahudumiwa zaidi ya mmoja. Hivyo katika mazingira hayo lazima Daktari anapaswa kutumia maneno fulani ambayo hayawezi kuchukua muda mrefu katika mazungumzo hayo na yule ambaye anamhudumia, ili aweze kufupisha na kuendelea kuwahudumia watu wengine. Kwa mfano, anaweza anapomwelekeza mgonjwa katika swala zima la matumizi ya dawa, anaweza kutumia lugha fupi ili kuweza kufupisha mawasiliano yayo. Kwa mfano, anaweza kumpa dawa akamwambia kutwa mara tatu, akimaanisha mgonjwa ameze dawa asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo kuepusha maneno marefu marefu, daktari atatumia lugha hiyo ili kuweza kuwasiliana na mgonjwa wake. Pia tuna rejista za msikitini. Msikitini pia unaweza kukutana na misamiati ambayo ni tofauti na matumizi ya misamiati ya kanisani. Kwa mfano, unaweza kukutana na maneno kama vile shehe, unaweza kukutana na maneno kama vile ustazi, lakini pia unaweza kukutana na maneno kama vile katika sehemu ya kupeana salamu, asalamu alaikum na kadhalika. Kwa hiyo huwezi ukatumia asalamu alaikum mazingira ya kanisani. Kwa hiyo rejista hizi huwa zinakuwa tu zinatumika katika sehemu maalum na zinazingatia taratibu maalum za sehemu hiyo. Pia tuna rejista za kanisani. Katika rejista za kanisani pia tunaangalia watumiaji wa mazingira haya pia wanakuwa na misamiati yao ambayo wanaitumia, na misamiati hii huwa wanaelewana wao kwa wao kwa sababu wapo katika mazingira hayo. Kwa mfano, unaweza kukutana na maneno kama padri, unaweza kukutana na maneno kama askofu, lakini pia hata katika sehemu ya salamu wanaweza kutumia Bwana Yesu asifiwe na kadhalika. Kwa hiyo katika mazingira haya hizi rejista zote zimewekwa katika kundi moja na kuitwa rejista za mahali kwa sababu zinakuwa zinategemea mahali husika katika matumizi yake au katika utumiaji wa lugha hizo. Lakini pia kuna aina ya tatu ya rejista ambayo ni rejista zinazohusu watu. Rejista zinazohusu watu ni yale mawasiliano yasiyo rasmi, ni maongezi ya kawaida ya kila siku. Kwamba katika hizi rejista ambazo zinahusu watu tunamaanisha ni yale mazungumzo ya kila siku ambayo watu tofauti tofauti huwa wanawasiliana au wanayatumia katika mawasiliano yao. Sasa katika rejista zinazohusu watu unaweza ukakutana na rejista za makundi tofauti tofauti ya watu, kwa sababu hii ni inaeleweka kutokana na kundi fulani la watu hao. Kwa mfano, kuna rejista za vijana wenye rika moja. Kwa mfano, huwezi ukakuta vijana wa miaka 15 wakiwa wanawasiliana ni tofauti kabisa na kundi lingine la watu hao. Kwa hiyo kuna maneno ambayo wenyewe wanayateua katika mawasiliano yao, hivyo yanakuwa ni tofauti na maneno ya kundi lingine la watu. Pia tuna rejista za wazee wenyewe. Wazee kwa wazee wakikutana wana misamiati yao au wana lugha zao ambazo hizo wenyewe kwa wenyewe wakizitumia wanaelewana. Pia tuna rejista za wanawake wenyewe. Kwa mfano, huwezi kukuta mwanamke anamwambia mwanaume shoga yangu. Hizo ni rejista tofauti. Kwa sababu gani? Wanawake wana misamiati yao ambayo wanaelewana, lakini ukitumia misamiati hiyo katika jinsia nyingine inaleta ukakasi katika kuelewana. Kwa hiyo tuna rejista ambazo wanawake peke yao wanazitumia. Pia tuna rejista za wanaume wenyewe, na wanaume pia wana rejista zao ambazo wakikutana au kama jinsia zinazofanana wanazitumia na wanaweza kuelewana wenyewe kwa wenyewe. Lakini pia tuna rejista za mwalimu na mwanafunzi, mwalimu na mwalimu na kadhalika. Hiyo itategemeana na uhusiano wa watu ambao wanazungumza, na ndio maana tunasema rejista zinazohusu watu ambazo zinakuwa na uhusiano, makundi ya watu ambao yana uhusiano. Pia aina nyingine ya rejista ni rejista za kitarafa. Rejista za kitarafa hizi ni lugha iliyozoeleka eneo fulani na ikitoka nje ya mipaka yake huwa ni vigumu kueleweka. Rejesta hizi ni zile rejesta ambazo zinafahamika katika tarafa fulani au katika eneo fulani. Kwa mfano, tunaweza tukasema rejesta labda za Mtwara mjini. Rejesta za Mtwara mjini ni tofauti na rejesta za mikoa mingine, kiasi kwamba mtu akitoka katika maeneo haya na kwenda katika maeneo mengine, basi akizungumza maneno yale inakuwa ni vigumu katika uelewekaji wake. Sasa hapa katika rejesta za kitarafa zinahusu sana zile lugha za makabila. Katika kila kabila kunakuwa na maneno ambayo maneno hayo huwa yanaeleweka ndani ya kabila fulani, na inapotokea kuchangamana na kabila lingine, basi kunakuwa na ugumu katika kuelewana. Mfano katika Kiswahili cha Wayao, Wayao wana Kiswahili cha neno kutona. Neno kutona likiwa na maana ya kufinya. Lakini neno hili ukienda katika makabila mengine kama Wapare, Wahehe, Wanyakyusa, ukizungumza neno hili ukuta lina maana nyingine tofauti. Hivyo italeta ukakasi au ugumu katika kuelewa nini anazungumzia mzungumzaji. Lakini pia mfano mwingine katika Kiswahili cha Wamakonde, kwa mfano mtu anaweza akasema achante chana akiwa na maana ya asante sana. Neno hili likizungumzwa katika makabila mengine na mtu ambaye si Makonde, basi yule mtu hatoweza kulielewa kwa sababu hii ni rejesta ya kitarafa ambayo inawahusu wa Makonde. Kwa katika rejesta za kitarafa muda mwingine tunaweza tukaziita rejesta za kikabila ambazo tunazipata sana katika maneno ya kabila husika. Hizo zilikuwa ni aina za rejesta. Tuje tuangalie dhima za rejesta. Rejesta zina kazi gani katika lugha? Rejesta hutumika kutambulisha makundi mbalimbali ya watu. Kama tulivyosema, kutokana na mazungumzo fulani tunaweza tukatambua kwamba hao ni wazee au ni wanawake au hao ni vijana. Hiyo ni kwa sababu ya maneno au misamiati ambayo wataitumia. Kwa hiyo rejesta zinasaidia kutambulisha watu wa makundi mbalimbali. Lakini pia hupunguza ukali na utusi wa maneno. Rejesta zinasaidia sana kupunguza ukali na utusi wa maneno. Kwa mfano, muda mwingine kunakuwa na maneno ambayo yanaibuka, ambayo hayo yanaficha maana halisi au maana ya ndani ya kile kitu ambacho kilitakiwa kizungumzwe. Kwa mfano, katika maeneo fulani wanaweza kutumia neno ngurunda wakiwa na maana kwamba ni mwanamke malaya. Kwa hiyo katika matumizi ya hili neno kidogo inapunguza utusi na inapunguza ukali wa neno malaya. Kwa hiyo katika rejesta zinasaidia kupunguza ukali wa maneno. Pia rejesta hurahisisha mawasiliano na utoaji wa huduma. Kwa mfano, katika sehemu ambazo zina watu wanaohitaji huduma ni wengi, lakini rejesta zinasaidia sasa kurahisisha mawasiliano. Kwa mfano, labda hospitalini tunasema dokta anazungumza na mgonjwa kiasi kwamba atatumia lugha fupi fupi, lugha za mkato mkato, ili aweze kurahisisha huduma ya wale ambao wanasubiri. Kwa hiyo rejesta zinasaidia sana katika kurahisisha mawasiliano na utoaji wa huduma. Pia rejesta zinasaidia kupamba lugha. Kuna baadhi. Kwa hiyo katika dhima nyingine ya rejesta au kazi nyingine ya rejesta tumesema ni kurahisisha mawasiliano na utoaji wa huduma. Pia katika dhima nyingine rejesta husaidia kupamba lugha. Kuna baadhi ya misamiati ambayo inatumika katika mazungumzo fulani, ambayo mazungumzo hayo yanafanya lugha fulani inaweza kuonekana katika hali ya mvuto. Kwa hiyo rejesta zinasaidia sana katika kupamba lugha. Pia rejesta zinasaidia kukuza lugha. Tunapotumia rejesta, kuna baadhi ya misamiati ambayo Inazuka katika maeneo fulani, misamiati ile inaweza ikaenea katika mazingira mengine. Kwa hiyo inapoenea ile misamiati katika eneo lingine na watumiaji wa ile misamiati wanavyoongezeka, basi lugha hiyo inaweza kukua. Hizo zilikuwa dhima au kazi za rejesta. Tuje tuangalie sababu za kutokea kwa rejesta. Kwa nini rejesta zinatokea? Rejesta zinatokea kutokana na sababu mbalimbali, nazo ni kama zifuatazo. Sababu ya kwanza ni ubinafsi. Kuna baadhi ya watu wanapenda kujitofautisha na watu wengine. Kwa mfano, watu wenye rika moja wanapokutana katika maeneo fulani wanapenda kujitofautisha na watu wenye rika nyingine. Kwa hiyo wanatumia rejesta ili kuzuia kundi lingine la watu wasiweze kuwaelewa nini wanazungumza. Kwa hiyo kutokana na wao kutaka kujitofautisha na kundi lingine, basi hapo ndipo rejesta zinapoibuka. Pia sababu nyingine ya kutokea kwa rejesta ni mwingiliano. Kuna baadhi ya jamii zinaingiliana kutokana na masuala mbalimbali ya kiuchumi, kisiasa, teknolojia na kijamii. Sababu hizi zinawafanya watu waweze kutengeneza baadhi ya misamiati ili waweze kuelewana wao kwa wao. Kwa mfano, watu labda wanapokwenda machimboni, sehemu kama ile wanakutana na watu wa aina tofauti tofauti kutoka katika maeneo tofauti tofauti. Sasa ili waweze kuelewana, kuna baadhi ya misamiati huwa wanaiunda au kuna baadhi ya maneno huwa yanaibuka. Maneno hayo yanawafanya wale watu wa eneo lile tu peke yao ili waweze kuelewana au waweze kujitofautisha kati yao na watu wa shughuli zingine. Kwa hiyo kutokana na mwingiliano huo unapelekea kutokea kwa hizo rejesta. Lakini pia sababu ya tatu ni kupita kwa wakati. Kadri siku zinavyoenda na baadhi ya maneno au misamiati katika makundi fulani yanaibuka. Hii ni kutokana na vipindi ambavyo tunapitia. Kwa mfano, tunaweza tukasema kulikuwa na misamiati ya miaka 1970 ambayo ilitokea labda tunasema kutokana na matatizo ambayo yalitokea kipindi hiko, lakini kutokana na wakati umepita misamiati ile sasa hivi haitumiki, isipokuwa kuna misamiati mingine ambayo imepatikana kutokana na wakati fulani ambao upo kwa kipindi kile. Kwa hiyo rejesta zinaibuka kutokana na kupita kwa wakati. Pia rejesta zinaibuka kutokana na shughuli zilizopo, na ndio maana hapa tunakutana na maneno ambayo yanazungumzwa aidha wavuvi kwa wavuvi wakikutana wana rejesta zao, wauza mkaa wakikutana wana rejesta zao, wale machinga wakikutana wana biashara zao, wana lugha zao. Kwa hiyo kutokana na shughuli fulani zilizopo zinaibua rejesta fulani. Kwa hiyo kutokana na shughuli zilizopo rejesta zinaibuka. Lakini pia tuna matumizi ya uficho. Kuna watu wanazungumza vitu fulani kwa siri, kwa kuficha. Hii inapelekea rejesta kuibuka, na ndio maana katika tulipoangalia dhima za rejesta tulisema inapunguza ukali wa maneno, kwa sababu mtu anataka kuficha kile kitu kiwe cha siri. Kwa hiyo kutokana na uficho huo mtu anajikuta anaibua rejesta fulani ili kuleta usiri wa kile ambacho anakizungumza. Kwa mfano, unaweza kukutana na watu wa aina tofauti, lakini watu fulani wanazungumza lugha moja, aidha Kiao, watu wale wakakaa na watu wa kabila lingine, lakini wanataka kuzungumza kitu fulani ambacho ni siri yao binafsi. Basi unaweza kukuta wanaibua lugha yao kuweza kuficha kwa yule ambaye hahusiki na kitu kile. Pia rejesta inaibuka kutokana na tofauti ya hadhi. Kwa mfano, unaweza kukuta kuna watu wenye cheo au wasomi na wasiokuwa wasomi. Sasa katika mazungumzo wanaweza wakatumia baadhi ya maneno ambayo wasomi peke yake ndo wanayatambua na wale wasiosoma wanashindwa kuyatambua maneno hayo. Hivyo kutokana na utofauti wa hadhi, Basi inapelekea rejesta kuibuka. Hivyo kutokana na mada yetu ambayo tumejifunza, kuna zoezi fupi ambayo tunaweza tukajipima kutokana na kile ambacho tumejifunza. Swali letu lina maswali mawili, na swali la kwanza linasema taja na fafanua aina za rejesta. Utazitaja na utazifafanua kama tulivyozifafanua katika kipindi chetu, na utatupatia na mifano ya kutosha. Pia swali la pili linasema kwa kutumia mifano toa rejesta zinazotumika katika miktadha ifuatayo. Kama tulivyosoma katika rejesta za mahali, tuliziorodhesha baadhi ya rejesta zinazotumika katika miktadha fulani na mifano yake. Sasa swali letu linataka utumie mifano uzielezee hizo rejesta ambazo zinapatikana katika miktadha hiyo. Mfano, rejesta zinazopatikana hotelini, pia rejesta za shuleni, rejesta za kanisani, rejesta za msikitini na rejesta za mahakamani.
Purchase your tracks today.